Za kujiweka.
Na baadhi ya washikadau katika kaunti ya Tana River wamekuwa wakifanya juhudi mbalimbali ili kusaidia waathiriwa wa dhuluma za kijinsia na kupambana na unyanyasaji katika jamii. Kulingana na washikadau hao, sera mbalimbali zimeanzishwa ili kuokoa na kusaidia waathiriwa, huku wakilenga kuongoza ufanisi katika kupambana na dhuluma za kijinsia katika kaunti hiyo. Aidha, wamesema jamii kuelimishwa zaidi na kuboreshwa kwa huduma za msaada wa kisheria na masuala mengine kutasaidia jamii kujiepusha na uovu huu.
Malengo yetu sisi kama Tana African Initiative kuendelea kushirikiana na idara ya jinsia kuhakikisha kwamba sera hii yenye tunaendelea nayo ama shughuli hii ambayo tunaendelea nayo itahakikisha hii sera imefika County Assembly, iende validation, iende approval na mwishowe ikuje kuwe sera na ikuje ipitishwe. Ndipo hapo wale survivors watakuja watasaidika, kutapatikana safe houses na kutapatikana allocation ama katika bajeti ya county itakuja kusaidia katika kushughulikia wale survivors wa SGBV.
Tunaendelea na kuboresha hii polisi yetu ili iwe all round inclusive kwa jamii zote za Tana River, kwa wananchi wote wa Tana River, wazee, kwa wakina mama, vijana na wasichana, ili tuwezeshe kuwa protect watoto wetu, kuwa protect wasichana wetu hasa hasa ambao wanapitia dhuluma za jinsia.
Viongozi wa makanisa katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wametoa wito kwa Wakenya kudumisha na kuhubiri amani. Wakizungumza mjini Eldoret, Askofu